Ninaitwa Dr. Stella Mongella, ni daktari wa magonjwa moyo kwa watoto hapa katika Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete. Kwa siku za hivi karibuni tumefurahi sana kwamba tumeweza kupokea msaada wa vifaa vya matibabu na uchunguzi kutoka kwa wenzetu wa shirika la Save a Child's Heart Israel na Save a Child's Heart Canada. Na hivyo vifaa ni kwa ajili ya nia kuu mbili. Ya kwanza hasa ni kwa ajili ya matibabu, maana watoto wengi wanazaliwa wakiwa na matatizo kwenye moyo, hasa matundu mbalimbali kwenye moyo. Vifaa ambavyo tumevipokea ni pamoja na vifaa maalum ambavyo vinaweza kuziba matundu ya moyo pasipo na kufungua kifua cha mtoto. Haya ni matibabu maalum kabisa ambayo tunafanya kwenye chumba maalum ambacho kinaitwa catheterization lab. Na kwenye hicho chumba maalum huwa tunatumia mionzi kwa ajili ya kuweza kumulika moyo, na moyo tunaweza kuufikia kwa kutumia tuseme kwamba ni vibomba vidogo sana ambavyo tunaviingiza kupitia kwenye mshipa mkubwa au mishipa mikubwa damu ambayo ipo kwenye sehemu ya paja la mtoto. Kwa hiyo tukishaingiza hivi vifaa vyetu, tunafuata mishipa ya damu kuanzia kwenye mguu, tunapanda nayo mpaka tumboni, kifuani, mpaka tunaingia ndani ya moyo wa mtoto. Tunaingiza dawa maalum kwa ajili ya kuweza kumulika moyo tuweze kuona tundu lipo wapi na ni kubwa kiasi gani. Ndipo sasa tunaweza tukaona ni kifaa gani ambacho tunacho ambacho kinaweza kafaa kwa ajili ya kuziba hilo tundu. Haya matibabu kwa siku za nyuma yamekuwa yakifanyika na madaktari wa kigeni tu kwa hapa katika taasisi yetu. Ila tunashukuru sana kwamba kwa msaada huu ambao tumepokea imetuwezesha kwamba na sisi madaktari wazawa kuweza kuendelea na kuweza kutoa hii huduma. Vifaa vya kuziba haya matundu ametupa takriban vifaa 12 na mpaka sasa tumeshaweza kuwawekea watoto watatu ambao wote wanaendelea vizuri na sasa hivi wamesharuhusiwa na wako manyumbani. Na zaidi ya vifaa hivyo vya kuziba matundu na kumpatia mtoto matibabu kamili, pia ametupa vifaa kwa ajili ya kuweza kusaidia kufanya uchunguzi. Maana watoto ambao wanatufikia sisi wengi wapo ambao wametufikia sisi kwa kuchelewa. Na mtoto ambaye anazaliwa na tundu kwenye moyo akifika kwetu kwa kuchelewa, ni wazi kwamba moyo unakuwa umeumia kwa kiasi chake pamoja na viungo vingine, kwa mfano mapafu. Kwa hiyo ni mtoto ambaye anahitaji kufanyiwa uchunguzi maalum kuweza kuona moyo wake una hali gani na mapafu yana hali gani, ili tuweze kujua ni matibabu yapi yatakayoweza kumfaa mtoto. Hivyo vifaa ametupa vya kuweza kuwasaidia watoto takriban 10 ambao watanufaika na hiyo huduma ya uchunguzi maalum wa kuangalia mapafu kabla ya kuweza kumwandaa mtoto kwa ajili ya upasuaji. Vifaa vingine ambavyo hao wenzetu wameweza kutusaidia navyo ni vifaa vya maputo madogo maalum ambayo yanasaidia kutoa huduma ya dharura kwa watoto wachanga wanaozaliwa na shida ya moyo ambapo mishipa mikubwa ya moyo inakuwa imejigeuza. Ule mshipa mkubwa ambao unatokea utokee chumba cha kulia umetokea chumba cha kushoto, na ule mshipa mkubwa ambao unatokea chumba cha kushoto umetokea chumba cha kulia. Watoto hawa ni watoto ambao wanaumwa sana siku za mwanzo za maisha yao na wanahitaji matibabu maalum ya dharura kuweza kuwaongezea ukubwa wa tundu ambao lipo katikati ya vyumba vya juu vya moyo. Kwa kumwongezea hilo tundu, tunampa unafuu wa dalili zake, huku tunaendelea na maandalizi mengine ya kumwandaa kwa ajili ya upasuaji mkubwa wa moyo. Kwa ujumla, kwa vifaa hivi ambavyo wenzetu wa kutoka SACH Israel na SACH Canada wameweza kutufadhili navyo, wametupatia vifaa kwa kuziba matundu kwa awamu hii ya kwanza watoto 12, vifaa vya kufanya uchunguzi kwa watoto wengine 10, na hivyo vifaa vyenye puto maalum watatu, kwani watoto takriban 25. Hivi vifaa ambavyo wenzetu wametusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Maana hicho kifaa pamoja na kwamba kinaonekana ni kidogo sana, huenda ukubwa wake hauzidi hata kidole gumba, gharama yake kwa moja ni dola za Kimarekani 2300 kwa kifaa kimojawapo. Kwa hiyo kwa hesabu za haraka haraka kwa shilingi za Kitanzania ni milioni 5 na hiyo ni kwa ajili ya kifaa hicho tu kidogo, pasipo na kuweka vile viambatanishi ambavyo vinaendana na hivyo kifaa. Kwa hiyo unaweza kukuta jumla ya gharama ya kumwekea mgonjwa hicho kifaa cha kuziba tundu inaweza kafika hata dola 5,000. Kwa hiyo ni tuseme kwamba ni zawadi kubwa ambayo tumepata kwa wenzetu, maana ni msaada mkubwa kwa mtoto wa Kitanzania ambaye hizi gharama kwake hakika ni kubwa. Rai yangu kwa wazazi ni pale ambapo unaona mtoto wako anakuwa na viashiria vya kuwa na afya dhaifu. Ni mtoto ambaye hakui vizuri, anapata magonjwa mara kwa mara, sasa magonjwa kama ya kifua, tuwe wepesi kuwapeleka watoto kwenye vituo vyetu vya afya kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi.
Na pale ambapo mtoto anabainika ama anahisiwa kuwa na shida ya moyo, wazazi pia wawe ni wepesi kwa ajili ya kuwaleta kwenye hospitali kubwa waweze kupata hizi huduma, waweze kupata ule mfumo wa rufaa, waweze kutufikia sisi kwa wakati na mapema iwezekanavyo, ili tuweze kuwafanyia uchunguzi na kisha kuweza kuwapatia matibabu.
Kwa majina naitwa Elizabeth Elias Sirabi, nimetokea mkoa wa Mbeya, wilaya ya Rungwe, kijiji Tukuyu, Igogwe. Mimi nimesumbuliwa na mtoto wangu kwa muda mrefu sana, akiwa na miaka 3. Madaktari wa Igogwe hospitali wamejitahidi kuhangaika naye na kupambana, wakagundua kwamba ana shida kwenye moyo wake. Baadaye daktari kutoka rufaa Mbeya ndiye aliweza kugundua shida ya mwanangu kwamba ana kitundu kwenye moyo wake. Ndipo akanipa referral ya kuja huku Dar es Salaam Muhimbili Jakaya. Nashukuru madaktari wamenipokea, wameweza kumtibu mwanangu. Mwanangu anaendelea vizuri, ameshaanza mazoezi, amefanyiwa jana. Kwa ameshaanza mazoezi, anatembea vizuri, anakula vizuri. Daktari asubuhi amerudia vipimo, amesema alipomfanyia panaendelea vizuri na amefanya vizuri. Ameniambia kwamba kesho anaweza akapewa discharge. Pia napenda kushukuru kwa taasisi hiyo iliyojitolea kwa kutusaidia. Mungu awabariki sana. Najua sisi uwezo hatuna, tunatoka mbali kijijini, lakini kwa mapenzi yao Mungu awabariki na aendelee kutusaidia tena. Maana hii shida haiishi, ni watoto wengi wanahangaika. Tunawashukuru madaktari wanaoendelea kutupambania mpaka tunafikia hatua hii. Kwa kweli kikubwa napenda kuwashauri mtoto anayeona anasumbuliwa, labda amekosa nguvu, maana mwanangu alikuwa anakosa nguvu kila dakika. Mara daktari anaweza akasema ni kichomi. Mimi nawashauri wafike kwenye hospitali kubwa ya Jakaya, wanapokea vizuri. Madaktari wanagundua shida na wanatibiwa. Na washauri waweze kukimbilia kwenye hospitali hiyo.